Msikilizaji wa Simulizi Mix, karibu tena katika simulizi yetu mpya kabisa, simulizi yenye mkasa wa kusisimua, simulizi ambayo itakufunza mengi na utaburudika pia, simulizi inayokwenda kwa jina la Sanduku la Siri. Tuanze sasa simulizi yetu hii ikiwa ni sehemu ya kwanza kabisa. Keri alikuwa akijigeuza geuza kitandani akiendelea kuchapa usingizi kutokana na uchovu wa siku ya jana yake. Akiwa katikati ya usingizi akahisi kitu kikimtambatambaa usoni kama nyoka hivi. Akashtuka na kukurupuka usingizini, akikaa kitako akijua ni nyoka. Akakuta ni mkia wa Moga. Moga ni nyani wake mdogo ambaye alimfanyia makusudi kumpapasa papasa kwa mkia wake huo wenye manyoya ili aamke. Moga alicheka na kujipigapiga kifua kama desturi ya wanyama wa aina yake ilivyo, kama sokwe, kima, ngedere na kadhalika, wanaofanana kimuonekano na kitabia pia. Moga, ndo mambo gani haya? Sipendi kuharibiana usingizi. Mbona wewe ukilala mimi sikusumbui? Aliongea kwa hasira na kujilaza tena chali ili utafute tena usingizi. Nyani huyo akamtikisia kichwa na kurukia dirishani, akalifunua pazia na mwanga wa jua ukaingia ndani, kumaanisha kwamba kumekucha tayari. Tena kumekucha na makucha yake. Kisha nyani huyo mdogo akashuka dirishani na kuanza kujipigapiga kifua, akiinama na kuweka mikono yake kichwani, akiswali kumuonesha ishara kijana huyo kuwa leo ni siku ya kwenda hekaluni kusali. Basi msikilizaji, Keri akatoa macho na kukurupuka kitandani, ambacho kitanda chake ni godoro tu ambalo lilikuwa limetandikwa chini. Haraka haraka alinyanyuka na kwenda kujiandaa. Alipogundua kuwa leo ni siku ya ibada na amechelewa kuamka, ikabidi ajiandae haraka haraka, aoge na kuvaa vizuri. Kisha akachana nywele zake ndefu zinazofika mgongoni na kujifunga kitambaa kichwani kwa kukizungushia hivi. Nyani mdogo Moga kama kawaida yake akarukia begani mwa rafiki yake huyo kama ilivyo kawaida. Taratibu wakaanza safari kuelekea hekaluni. Popote utakapomkuta kijana Keri, basi lazima na nyani Moga umkute akiwa begani mwake ananing'inia. Nyani huyo aliyemtunza tangu akiwa mdogo, ambapo alimuokota porini akiwa amelala kifuani mwa mama yake ambaye ni nyani, ambaye aliuawa wakati akimtetea mtoto wake huyo dhidi ya mnyama mkali. Keri akamchukua nyani huyo na kumlea na kumtunza mpaka amekuwa mkubwa, akiwa ndiye rafiki yake, baba yake, mtani wake, ndugu yake wa karibu zaidi, mpaka lugha yani waliendana kabisa, msikilizaji. Basi Keri aliingia mtaani, maeneo ya sokoni katikati ya nchi hiyo ya Romola, mwanzoni mwa karne ya 10 AD, nchi inayosifika kwa kilimo cha matunda, hasa jamii ya tufaa ama apple. Muda wote nyani Moga akiwa begani, ni macho yote yalikuwa kwenye magenge ya watu akitafuta chakula. Chakula chake kikuu akipendacho kilikuwa ni ndizi. Ingawa aliziona, lakini alichokuwa anakitafuta ni ndizi zile kubwa zilizonona. Ingawa alikuwa hana pesa ya kununua. Akamtazama Keri ambaye alikuwa anatembea huku yuko bize kupiga mruzi, akaruka. Wakati wakipita chini ya magenge ya watu, akamkamata kwa kumvuta ndege mmoja wa kufugwa ambaye anafanana na bata, aliyekuwa amepangwa mezani kwa ajili ya kuuzwa, huku amefungwa miguu yake. Keri akiwa hana habari, taratibu Moga akamweka ndege huyo begani mwa Keri, kisha yeye akaruka mpaka kwenye genge moja, akimwacha Keri na ndege huyo akihisi kuwa Moga bado yupo begani mwake. Kumbe amekwisha kuruka tayari, ameachiwa ndege tu begani akiendelea na safari yake. Nyani Moga akaruka mpaka kwenye genge moja lenye ndizi kubwa na nene. Udenda ukamtoka, akajipiga kifua kujipongeza kwa atakalolifanya kabla hajalifanya. Akalamba midomo na kuanza kuchagua ndizi ya kuiva anayoitaka taratibu na kama mteja anayetaka kununua vile. Wakati mama mnene mwenye genge hilo akiwa anamuuzia mteja ndizi, amegeuka amempa mgongo, huku mume mama huyo akiwa gengeni amekaa kwenye kiti anauchapa usingizi na kukoroma kabisa asubuhi asubuhi. Karibu sana, unataka ndizi ngapi nikuhudumie? Mama huyo mnene muuza genge alimuuliza mteja wake huku akiwa na karai ama frampeni ambalo la ukangia chapati. Hapo hapo gengeni kwake amelishika mkononi.
ili wapate kifungua kinywa na mume wake, kwa sababu wanatoka alfajiri sana kuja sokoni mjini kufanya biashara. Hivyo mapishi wanafanyia hapo hapo. Nipe ndizi tano tu. Oh, nyani yule pale jamani anaiba ndizi. Mteja huyo alimpa mama muuza genge tahadhari. Mama huyo akageuka nyuma yake na kumkuta nyani Moga akiwa ameshikilia ndizi ya kuiva kubwa na nene, akigeuza geuza akiwa hana habari kuwa anatazamwa na mama huyo mnene kwelikweli ambaye alijawa na hasira. Yaani wewe nyani, leo nakutoa macho. Mama huyo aliongea, na nyani Moga akatazama mbele na kukutana na uso wenye hasira ya mama huyo. Akashtuka na kugeuka ili akimbie. Mama huyo akamfuata haraka haraka. Nyani Moga akarukia kichwani kisogoni kwa mume wa mama huyo ambaye alikuwa ameegemea kwenye kiti hana habari ya kinachoendelea. Ndio kwanza anakoroma huku akiwa amevaa kofia kichwani. Nyani Moga akatulia kichwani kwa mumewe akimsubiri mama huyo ambaye akiwa na hasira zake hajui hili wala lile. Alishusha karai ama frampeni hilo ili ampige nyani Moga kwa nguvu zote. Nyani akaruka kutoka kichwani kwa mzee huyo. Karai ikatua kichwani kisogoni kwa mumewe. Mzee wa watu akafungua macho na kuyatoa akizinduka moja kwa moja kutoka usingizini, huku nyani Moga akiwa amerukia pembeni na ndizi yake mkononi akifurahi kwa kujipigapiga kifuani, akijipongeza kwa alichokifanya, huku akimenya ndizi hiyo maganda na kuanza kuila taratibu. Mumewe akajishika kisogoni akipiga kelele za maumivu. Alipojaribu kusimama akaona kizunguzungu na kumshikilia mkewe huyo ambaye akili yake yote ilikuwa kwa nyani Moga. Akataka kumfuata tena, lakini nyani huyo akatupa ganda la ndizi chini. Wakati mama huyo mnene akimfuata, akalikanyaga kwa bahati mbaya na kujikuta anateleza na kuanguka mzima mzima. Na mumewe aliyekuwa nyuma yake amesimama akamwangukia na kumlalia kama mzigo. Mumewe huyo mwembamba akiongezewa tena maumivu akiwa ametoa macho tu na kupiga kelele. Wo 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 wo. Nyani huyo alishangilia na kurukaruka huku akijipigapiga makonde kifuani, huku akitafuna ndizi hiyo kubwa ya kuiva. Keri aliendelea kutembea akiwa hana habari kuwa begani kwake anayetembea naye sio nyani Moga, ila ni ndege tu mwingine anayefanana na bata, akiwa amefungwa kamba miguuni amezubaa tu. Tukitoka hekaluni ndipo tutaenda kutafuta msosi, au sio? Gonga tano kwanza. Naona umekaa kimya sana Moga, alimwambia akimtegeshia mkono aliokunja ngumi ama tano begani ili agonge tano kama walivyozoeana. Lakini akashtuka akidonolewa. Akashtuka na kutazama, akakutana na ndege huyo mwenye mdomo mrefu na wala sio Moga kama alivyodhani. Akaruka kwa woga na ndege huyo akaruka kwa mabawa yake mawili. Keri akabaki amesimama huku amejishika kiuno na kumwona nyani Moga akija mbio mbio akirudi kwenye safari yake aliyotoka. Akafunga breki baada ya kukutana na rafiki yake huyo anamsubiri akiwa ameshagundua kuwa amepigwa changa la macho tayari. Umetokea wapi? Kuiba sio? Wo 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 wo. Moga alitikisa kichwa akikataa kata kata. Keri akamshika na kumnyanyua juu juu na kumnusanusa. Akatikisa kichwa alipogundua kitu. Oh, nimeshakugundua. Umetoka kuiba ndizi tayari na umeshaila wewe. Nyani aliendelea kukataa. Sasa leo nitakufunza adabu. Alimshika masikio na kuyavuta akimning'iniza. Nyani Moga akabaki anaugulia wakati akiwa amefinywa masikio. Lakini Keri alipopiga hatua chache akashangaa akiwa amezungukwa na wafanyabiashara wenye magongo mikononi. Akafunga breki. Tunaomba mshushe huyo nyani. Huyo nyani mwizi. Tumtwenge hapa hapa tumuue. Sio mara ya kwanza anatuibia vitu vyetu sokoni na kula. La sivyo tunakupiga wewe na huyo mdudu wako wote wawili. Jamaa mmoja muuza matofaa, yani apples, aliongea akiwa ni mmoja wao aliyewahi kuibiwa na nyani huyo. Keri akatoa macho na kumgeukia Moga ambaye alibaki anashangaa shangaa tu akiwa naye ametoa macho, wakiwa amewekwa mtu kati. 1, 2, 3. Keri alihesabu kimoyomoyo na kuchomoka mbio akiwa na nyani Moga begani. Wafanyabiashara hao hawakumwacha. Wakamuunganishia na kuanza kumkimbiza. Shida yao kubwa ikiwa ni nyani huyo aliyembeba begani.
wakitaka kumwangushia kipigo, maana mara nyingi akipita sokoni hubeba matunda yao na kula bila hata kununua. Nilikwambia Moga, acha mambo ya wizi. Angalia sasa kilichotokea. Keri alimlaumu. Nyani Moga kama kawaida yake aliendelea kuchekacheka akiwa begani, wakati jamaa hao wapatao saba wakiwakimbiza. Mbele yao kulikuwa na mama mmoja na kokoteni lake la matunda anakatiza. Nyani Moga akaruka juu juu mpaka kwenye kokoteni la mama huyo lenye machungwa. Mama huyo akashtuka kwa uoga na kuliachia kokoteni lake, akimwogopa mnyama huyo mdogo. Kokoteni likapinduka na machungwa yakamwagika. Wale jamaa wakiwa kwenye kasi wakajikuta wanayavamia machungwa hayo chini yaliyowaangusha wanne kati yao. Wengine watatu wakafanikiwa kuyaruka na kuendelea kuwakimbiza Moga na Keri, ambao walikatiza mpaka mtaa mwingine, na wale jamaa watatu wakazunguka kwa njia nyingine ili wawakute kwa mbele. Na kweli Keri akafunga breki alipowakuta mbele wanamsubiri na magongo yao mkononi. Ulidhani hatutakukamata? Hatimaye unaingia kwenye mikono yetu sasa. Halafu tulikuwa na shida tu ya huyo nyani, eh? Lakini kwa sababu umetuhangaisha sana, sasa na wewe tutakushughulikia pamoja na huyo nyani wako. Mmoja aliongea huku wakimfuata taratibu. Keri akaanza kurudi kinyume nyume. Moga, tunafanyaje sasa hapa? Keri alimuuliza nyani. Wo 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 wo. Moga alicheka na kujipigapiga kifua kama kawaida yake akiwa begani. Akatupa macho kwenye genge moja na kuona unga wa pilipili. Akashuka begani mwa Keri haraka haraka na kukimbilia kwenye lile genge. Jamaa walipoona nyani ameshuka, wakaanza kumfuata Keri ambaye aligeuka kutaka kukimbia. Lakini kwa bahati mbaya alijikwaa na kuanguka chini kifudifudi. Na jamaa hao watatu wafanyabiashara wakamzunguka huku wakimcheka. Ndipo nyani Moga akarudi mbio mbio huku mikono yake ameikunja. Yaani alikuwa kama ameshika kitu. Kuja hapa wewe nyani mshenzi. Kuja hapa tukakutoa hiyo shingo yako. Mmoja alimwambia akitaka kumshika nyani Moga. Basi Moga akafungua mikono yake huku akifumbua macho yake na kuwapulizia unga unga wa pilipili alioushika. Jamaa wakaanza kujiwasha. Wanaanza kujifikicha machoni huku wakihangaika wakiwa hawaoni kabisa mbele, wakipiga mayowe pia. Keri akainuka na nyani Moga akarukia begani. Wakaanza kuendelea na safari, wakiwaacha jamaa hao watatu wakiwa na papasa papasa tu, hawaoni mbele vizuri, wamefumba macho yao. Moga, usirudie tena. Ulichofanya kuiba ndizi za watu, sitakusamea safari hii. Nitakupa adhabu. Moga aliomba radhi kwa kujichekesha chekesha tu na kujipiga piga kifuani. Wakati wakitembea, ndipo macho ya nyani Moga yalipoona kitu ambacho kiliuchoma moyo wake. Akabaki ametoa macho baada ya kumuona nyani jike mrembo akiwa pembeni mita kadhaa kwenye duka moja. Hakuweza kuvumilia. Akamtazama Keri aliyekuwa amezubaa. Akaruka kimya kimya kutoka begani kwake na kukimbilia kwenye lile duka ambalo alipomwona nyani huyo jike aliyependeza, aliyevalishwa mpaka nguo kabisa. Nyani Moga akaanza kuona makopakopa. Akaingia mpaka dukani humo kwa machale huku akichekacheka. Alipomkaribia nyani huyo jike mrembo kweli kweli, akaanza kujipigapiga kifua akionyesha kwamba yeye ni mwamba na kurukaruka juu kujaribu kumchekesha chekesha, huku kukiwa na wateja dukani humo ambao walikuwa hawajamuona nyani Moga na hata mwenye duka. Kama huyu shilingi ngapi? Mteja aliuliza akimshika nyani huyo jike kichwani na kumvuta bila hata huruma. Kitendo kilichomkasirisha nyani Moga. Akavimba kwa hasira na kumrukia mteja huyo mkononi, ambaye alimshika vibaya nyani huyo mrembo kichwani akimnyanyua bila ustaarabu. Mteja huyo mwanamama aliyekuwa anamnunulia mtoto wake nyani akashtuka na kuruka baada ya kudandiwa na nyani dume mkononi aliyetaka kumuuma kwa hasira. Hiki kinyani kimetokea wapi jamani dukani kwangu? Mwenye duka alichukua panga ili amkate nyani Moga ambaye haraka haraka akamshika yule nyani jike mrembo ili amtoroshe aondoke naye asinunuliwe tena. Akashangaa alipomvuta mkono nyani huyo akaanguka mzima mzima chini akiburuzika. Kumbe hakuwa nyani halisi kama alivyodhani yeye, akidhani ni shujaa aliyeokota dodo. Tena dodo kwenye mti wa mpera. Alikuwa ni mwanasesele ama mdoli. Hana uhai wowote ule, msikilizaji, kama ambavyo hata wewe ulifikiria.
Nyani Moga akatoa machozi na kumwachia nyani huyo mdoli, kisha akatoka mbio mbio kuondoka eneo hilo akiwa amekasirika sana. Oya, mbona kimya sana kijana? Keri aliuliza akijua Moga bado yupo begani, na ndipo alipotazama na kukuta hayupo. Akasimama na kutikisa kichwa akisikitika. Akageuka na kutazama dukani, akamkuta anakuja mbio mbio huku akiwa amekasirika na akagoma kabisa kupanda begani mwake tena. Alipotazama dukani alipotea nyani Moga akagundua kuna mdoli wa nyani jike, akajua moja kwa moja lazima atakuwa ndiye aliyemfuata. Keri akaanza kuangua kicheko akimcheka nyani Moga ambaye alikasirika sana. Tena alikasirika zaidi. Akasimama akimtazama Keri kwa hasira. Akataka kugeuka aende njia yake baada ya kuona anachekwa kwa kilichomkuta. Lakini Keri akamshika na kumnyanyua juu juu kisha akamweka begani. Nyani Moga bado alikuwa amekasirika sana na kununa. Yameisha ndugu yangu, acha ukasirika basi, Keri alimwambia huku akimtekenya tekenya kwa pani nyani huyo ambaye aligoma kabisa kucheka licha ya kutekenywa, lakini akashindwa kujizuia. Keri alipozidi kumtekenya akaanza kucheka mwenyewe bila kupenda mpaka akafika hekaluni na kukuta watu wengine wakiwa wanasubiri lango la hekalu lifunguliwe ili waingie kufanya ibada. Nao wakasimama nje kusubiri. Wakati huo huo lango la hekalu likafunguliwa taratibu na watu kuruhusiwa kuingia. Lakini kabla hawajaingia ikasikika sauti ya amri kutoka kwa askari. Watu wote wakageuka na kutazama. Wakaona askari wanne wenye silaha wakiwa juu ya farasi na silaha zao, wakilisindikiza gari la farasi lililopambwa vizuri, huku pembeni ubavuni mwa gari kukiwa na askari wengine 8, wanne upande wa kushoto na wanne upande wa kulia, na nyuma kukiwa na askari wengine wanne. Jumla askari 16, mashujaa wa vita na makomando. Gari hilo likasimama mbele ya lango la hekalu. Kabla watu hawajaingia, watu wote ikabidi wasimame kwanza na kuinamisha vichwa vyao kwa heshima. Askari mmoja akashuka juu ya farasi na kufungua mlango wa gari hilo la farasi. Taratibu akashuka mzee mmoja ambaye alivalia mavazi yanayofanana na ya kifalme, tena ya gharama sana, akiwa na fimbo yake mkononi. Hakuwa mwingine ila ni waziri mkuu wa nchi hiyo ya Romola, na aliyefuata kushuka kwenye gari hiyo binti yake mrembo sana aliyevaa gauni refu na zuri linalofanana na wanalovaa mabinti mfalme. Watu wote wakiwa kimya, wakiwa wamesimama wanasubiri waziri mkuu aingie kwanza hekaluni, ndipo na wao wafuate, zikiwa ni taratibu au protocol za nchi hiyo. Hata kwenye nyumba ya ibada. Nyani Moga hakuishia hapo. Wakati binti wa waziri mkuu akipita mbele yao, karibu karibu akaipuliza ua hilo likaruka likapaa hewani mpaka shingoni mwa mwanadada huyo mrembo, likamwangukia shingoni. Akalishika na kugeuka akitazama nyuma aone lilipotokea, na ndipo akasimama ghafla. Baba! Alimsimamisha baba yake pia. Kuna nini tena Tamara? Ona hii. Binti yule alimuonyesha baba yake ua. Limetokea wapi? Kuna mtu amenirushia. Amekurushia nani? Waziri mkuu aliuliza akigeuka na kuwatazama watu kwa hasira. Haraka haraka walinzi ama bodyguards wawili wakaja mbio mbio. Mtukufu. Waliinamisha vichwa vyao kusubiri amri kutoka kwa waziri mkuu. Nataka kujua ni nani huyo asiye na adabu ambaye amethubutu kumrushia binti yangu ua. Aliongea mzee huyo kwa amri. Watu wote wakatoa macho wakiingiwa na hofu na kutazamana, akiwemo Keri ambaye alikuwa hajui chochote kilichokuwa kinaendelea. Nani aliyemrushia binti wa waziri mkuu ua? Ajitokeze mwenyewe kabla hatujampata. Maana tukimpata tutampa adhabu kali. Nani? Askari kiongozi wa walinzi wa waziri mkuu aliongea kwa amri. Watu wote wakabaki wametoa macho huku wakitazamana kwa woga, kila mtu akikataa kuhusika na kitendo hicho. Na ndipo waliokaa nyuma nyuma ambao waliliona ua hilo lilipotokea wakamnyoshea mikono kijana Keri ambaye alibaki ametoa macho watu walipomtaja yeye.
Mimi? Alishangaa na kuona askari wanne miongoni mwa walinzi wa waziri mkuu wakimfuata na silaha ama mapanga mikononi mwao. Nyani Moga akiwa amekwisha kujua kabisa kuwa yeye ndiye aliyesababisha msala huo kwa kurusha ua hilo ambalo lilimpata binti wa waziri mkuu, akamtikisa kichwa akimshauri wakimbie. Hatuwezi kukimbia hapa Moga. Ni wewe uliyerusha ua, niambie ukweli. Ni wewe? Alimuuliza kimya kimya. Wakati askari hao wanne makomando walioshiba wenye silaha nzito nzito mikononi, mapanga na mikuki ya chuma, wakimfuata na watu wote wakiwa wamemgeukia yeye, Keri na nyani wake begani. Nyani Moga alikiri kuwa ni yeye aliyesababisha msala huo, huku akijikuna kichwani kujutia makosa yake. Aliyemuelewa hapo ni Keri tu. Ndio umefanya nini sasa Moga eh? Da, tunakamatwa hapa. Hakuna namna ya kukimbia. Hakukimbiliki kabisa. Keri aliongea akiwa amejishika kiuno kushusha pumzi ndefu. Wale askari wanne wakamsogelea taratibu. Ni wewe umerusha ua kwa binti wa waziri mkuu? Aliulizwa. Ni mimi, ila ni bahati mbaya sana. Samahanini, alijibu kinyonge. Askari mmoja akamnyoshea upanga shingoni. Keri akatoa macho huku akitetemeka. Nyani Moga ilibidi ashuke begani mwa Keri na kuruka chini akimwombea msamaha rafiki na kaka yake huyo kwa kuibananisha mikono yake. Toka hapa! Askari mwingine alimpiga nyani huyo teke zito likamchota na kumrusha mita kadhaa pembeni. Akajibamiza kwenye mti na kutulia tuli akipoteza fahamu. Moga! Moga! Keri alitaka kufurukuta mkimbilie mnyama wake huyo, akazuiliwa kwa upanga shingoni asije akathubutu kupiga hatua. Mkamateni, mleteni huko. Kiongozi wa askari aliwaamrisha wenzake wakamkamata kijana Keri na kumpeleka mbele ya waziri mkuu ambaye alikuwa hajaingia hekaluni bado, kwa sababu ya tukio hilo la binti yake kurushiwa ua na raia tu wa kawaida. Akapigisha magoti mbele ya mzee huyo aliyevaa joho lake kubwa na bintiye Tamara akiwa amesimama pembeni. Ni wewe uliyemrushia binti yangu ua? Waziri mkuu alimuuliza. Keri akiwa anatetemeka kwa hofu, ikabidi tu ajibu. Ni mimi mtukufu waziri mkuu, ila ni bahati mbaya tu, nilikuwa nimelishika mkononi likaniponyoka. Samahani sana mtukufu waziri mkuu. Samahani. Naomba unisamehe binti waziri mkuu. Aliongea huku ameinamisha uso chini kwa aibu. Watu wote wakimtazama kwa kumsikitikia kijana huyo ambaye amejiingiza kwenye majanga makubwa ya kucheza na binti huyo wa kiongozi. Tena kiongozi wa pili mkubwa ndani ya nchi hiyo ya Romola, kiongozi wa pili kutoka mtukufu mfalme, kiongozi mtendaji na mtekelezaji mkuu wa serikali ya nchi hiyo. Unajua ni gharama kiasi gani kucheza na binti wa waziri mkuu? Ni sawa umecheza na maisha yako. Mzee huyo aliongea huku akinyosha mkono wake kuomba upanga. Askari wake mmoja akampiga upanga mkononi, akaonyesha kutaka kumkata kijana huyo, lakini mkono wa binti ukamwahi na kumshika haraka kabla hajatekeleza alichokusudia. Watu wote waliinamishwa vichwa vyao na wengine walitazama pembeni wakati wakishuhudia tukio hilo. Waziri mkuu huyo asiye na chembe ya huruma akiwa anataka kukatisha uhai wa kijana Keri kwa kosa dogo tu la kumrushia ua binti yake Tamara. Anajulikana kuwa ndiye mtawala mkali na katili sana kuliko hata mfalme mwenyewe. Watu wote waliojaribu kwenda kinyume na mfalme, basi ni waziri mkuu huyo ndiye aliyemalizana nao. Iwe kimya kimya au hadharani, mkono wake ndio ulikuwa unategemewa na mfalme. Baba, unataka kufanya nini? Tamara alimuuliza akiwa ameshikilia mkono wake. Sipendi kuzuia utekelezaji wa jambo langu, tena mbele za watu, Tamara. Lakini baba, sio sawa unachotaka ukifanye. Kuyahatarisha maisha ya mtu asiyekuwa na hatia eti kwa sababu ya jambo dogo tu jamani kama hili, sio sawa. Jambo dogo kucheza na binti yangu, binti wa waziri mkuu Tamara? Baba, tafadhali, tumekuja kwa ajili ya ibada. Naomba nisikilize mimi binti yako. Msamehe huyo kijana baba, mwache aende tu. Tamara alimsihi baba yake huyo ambaye alimtazama binti yake na kutikisa kichwa. Mwondoeni hapa, aliwaagiza askari. Sawa mtukufu waziri mkuu.
Walimwitikia na kumshika kijana huyo wakamuinua mzima mzima. Asante mtukufu waziri mkuu. Keri alishukuru kwa kuachiwa maisha yake, maana alimanusura afe. Alipoinuliwa akainua uso wake na ndipo Tamara alipomuona kijana huyo uso vizuri, maana hakumtazama karibu kwa sababu alikuwa ameinamisha uso. Akabaki anaushangaa uzuri wa kijana huyo wa kiume mwenye nywele ndefu ambaye alikuwa anaondolewa mbele ya askari. Akabaki ameduaa. Twende. Baba yake alimshika mkono wakati mwanadada Tamara bado akiendelea kumtazama kijana Keri huku akiingia hekaluni kwenye ibada. Kijana huyo alirushwa mzima mzima kama mzigo mpaka chini ya mti ule ule aliyotupiwa nyani Moga ambaye bado alikuwa amezirai, amelala kifudifudi, mkia ukiwa juu juu. Upande wa pili kwenye kasri la mfalme, familia ilikuwa mezani wakipata chakula kwa pamoja. Mfalme mwenyewe, mkewe Malkia, watoto wake wawili wa kike na wa kiume na wanafamilia wengine ambao wanaishi ndani ya kasri. Gadi. Gadi. Mfalme alimuita kijana wake huyo wa kwanza, mwanamfalme. Ndio baba. Bado hujaniambia ni lini unataka iwe siku yako ya harusi? Baba, tutazungumza tu wawili, usijali. Mpaka lini Gadi? Unataka mpaka nianguke hapa nikuachie kiti changu, si ndio? Ukiwa bado hujaoa. Utatawalaje nchi bila mke wewe? Baba, nitaoa tu, usijali. Kila siku waziri mkuu ananiuliza ni lini ndoa yenu wewe na binti yake. Nakosa cha kumjibu. Na wakati mimi ndiye baba wa kijana. Nini kinachokukwamisha wewe kuoa Gadi? Baba yake alimuuliza kijana huyo, akaacha kula na kumwangalia baba yake mfalme. Kisha akamtazama mama yake Malkia. Gadi, anachozungumza baba yako ni sahihi kabisa. Umeshampenda binti wa waziri mkuu Tamara, msichana mrembo kabisa, tena wa hadhi ya juu. Kinachokwamisha kufunga ndoa ni nini? Wewe ndiye mfalme ajaye bwana, mfalme ambaye atakuja kurithi kiti cha babako. Mama yake naye aliongea. Mwanamfalme Gadi akatabasamu na kusimama, akiacha chakula chake alichoshindwa kuendelea kula. Nadhani niwaache kwanza muendelee. Mimi nipo chumbani nimepumzika. Aliongea na kuanza kuondoka. Gadi, ndio tabia gani hiyo unaondoka mezani mbele yetu? Mama yake alimuuliza. Akawapungia tu mkono na kushuka kwenda chini kwenye bustani ya kifalme ya jumba lao hilo kulipokuwa na gari lake la farasi, akiwaacha wote mezani badala ya kwenda chumbani kwake kupumzika kama alivyodai, akitoka na msafara wa walinzi wake kwenda pasipojulikana. Zungumza na kijana wako vizuri. Zungumza naye vizuri, mfalme alimwambia mkewe Malkia, huku naye akiinuka taratibu mezani. Kwa hiyo mume wangu, na wewe una chakula jamani, chakula kisa tu mambo ya kijana wako? Mkewe alimshangaa. Mfalme hakumjibu, akakazana kuendelea na safari yake akipandisha ngazi kwenda chumbani kwake. Malkia na wanafamilia wengine wakibaki wameduaa tu baada ya baba na mtoto kuondoka mezani. Wakati huo huo alikuja askari mbio mbio mpaka sebuleni na kuinamisha kichwa chake kama salamu ya heshima mbele ya Malkia. Mtukufu Malkia, kuna mgeni. Mgeni? Mgeni gani? Bi Mwonaji anataka kuzungumza na mtukufu mfalme. Askari huyo alijibu, na Malkia akamruhusu bibi huyo mwonaji wa mambo yajayo, yani nabii na mchawi. Akaja na kusimama mbele ya Malkia akiinamisha uso wake kama salamu ya heshima. Naam, msikilizaji, naomba nikukumbushe tu kuwa msimuliaji wa simulizi hii ni mimi Victoria Buchuma kutoka hapa Simulizi Mix. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0677 062012. Karibu tuendelee. Baada ya mama huyo kukaribishwa ndani, mtukufu Malkia, uishi milele. Mbona asubuhi asubuhi kuna tatizo? Nahitaji kuzungumza na mtukufu mfalme. Unachotaka kuzungumza naye mimi vipi? Siruhusiwi kukifahamu. Mimi ni mke wa mfalme, mama wa nchi hii.
Samahani mtukufu Malkia, nahitaji kuzungumza na mtukufu mfalme tu. Ndicho kilichonileta hapa. Vizuri, yupo chumbani kwake. Alimuonesha kwa ishara ya mkono. Asante mtukufu Malkia. Bibi huyo kikongwe akiwa na fimbo yake yenye manyoya ya mnyama aliondoka taratibu akipandisha ngazi kuelekea chumbani kwa mfalme. Alipofika aligonga mlango na kujitambulisha. Mfalme akamruhusu aingie ndani chumbani, akimkuta amekaa kitandani.
Kuna habari gani?
Mbona kama haupo vizuri mtukufu mfalme?
Nipo vizuri tu.
Ni mambo ya kifamilia.
Gadi, mrithi wangu, hataki kufunga ndoa haraka kwa sasa. Muda wowote ule naweza nikaondoka kwenye ulimwengu huu. Mrithi wangu atakuwa ni wa aina gani? Asiyekuwa na mke? Hii itakuwa nchi ya ajabu sana.
Kwa bahati mbaya, mrithi wa kiti chako sio Gadi mtukufu mfalme. Aliongea bibi huyo kauli ambayo ilimshtua sana mfalme.
Unasemaje? Mrithi wa kiti changu cha ufalme sio Gadi mtoto wangu? Huyu ni mwanangu wa kwanza.
Huyu bibi anazungumza ujinga gani? Malkia alijiuliza kimoyomoyo akiwa mlangoni anatega sikio huku anasikiliza kinachoendelea chumbani.
Unazungumza kuhusu nini? Yaani mtoto wangu wa kwanza wa kiume Gadi asirithi kiti changu? Inawezekanaje?
Mfalme alihoji akisimama kabisa na kumtazama bibi huyo kwa mshangao, huku akitikisa kichwa chake na kuiweka vizuri taji yake ya kifalme ya dhahabu kichwani, maana habari hizo ni kama zilimvuruga akili yake kidogo. Ndiyo hivyo ndivyo uelekeo wa nyota unavyosema. Nyota kuu haitatoka tena kwenye kasri hili, mtukufu mfalme.
Bihatia, futa maneno yako.
Mfalme aligeuka mbogo. Sio maneno yangu mtukufu mfalme, ni maneno ya miungu ya ardhi hii ya Romola, mababu na mababu wa milima. Samahani mtukufu mfalme. Bihatia alinamisha kichwa chake na mfalme akaufuata upanga wake ukutani kwa hasira. Akaushika na kumfuata bibi huyo, akamnyoshea upanga na kumwekea shingoni, akitaka kumkata, huku mkono wake ukitetemeka kwa hasira alizokuwa nazo kutokana na maneno ya bibi huyo ambaye anamtegemea katika mambo yote ya utabiri, unajim, uchawi yahusuyo mambo makubwa katika nchi. Bibi huyo akiishi pangoni maisha yake yote, porini nje ya mji kabisa.
Unaweza kutoka humu ndani ya kasri haraka iwezekanavyo kabla sijakata shingo yako nikaitenga na kiwiliwili chako.
Mfalme alimwambia bibi yule. Sio hilo lililonileta mtukufu mfalme. Naomba nizungumze jambo lililonileta kwako humu ndani ya kasri. Kwanza tafadhali mtukufu mfalme.
Hapana, hapana. Sihitaji kulisikia hata hilo ambalo limekuleta. Ondoka.
Naondoka mtukufu mfalme. Uishi milele. Utawala wako uthibitike. Bihatia kikongwe alijibu na kuinamisha kichwa tena kama salamu ya heshima. Akarudi kinyumenyume na taratibu akatoka ndani ya chumba hicho cha kulala cha mfalme, akimwacha mfalme akiwa amejaa hasira. Akaangusha chini upanga wake aliokuwa ameushika mkononi huku akisaga meno.
Mwanangu wa kwanza asiwe mfalme baada ya mimi, inawezekanaje? Upumbavu kabisa.
Aliongea mwenyewe huku akipiga teke kitanda chake kwa hasira alizonazo. Bihatia mchawi na mwonaji ama nabii mkuu alishuka taratibu kwenye ngazi za kutokea chumbani kwa mfalme gorofani huko na kumkuta malkia akiwa chini anamsubiri kwa hamu huku akitabasamu usoni, tabasamu lililochanganyika na unafiki ndani yake. Mtukufu malkia, nimeshazungumza na mtukufu mfalme tayari. Ninaondoka sasa. Aliinamisha kichwa kama salamu ya heshima. Wow, vizuri sana. Baada ya kutibua amani ya nyumba hii, sasa unaamua kuondoka kurudi zako pangoni, eh? Kwa manyoka uliyoyaacha huko yanakusubiri mama yao, si ndio? Malkia alimpigia makofi. Samahani mtukufu Malkia, unamaanisha nini? Mimi siishi na nyoka pangoni. Oh. Lakini we mwenyewe ni nyoka. Inakuwaje eh?
Kuja kumwambia mume wangu mfalme kuwa mtoto wetu wa kwanza mfalme Gadi sio mrithi wa kiti chake cha enzi, eh? Atakapomaliza muda wake au kufariki. Malkia alimuuliza bibi huyo ambaye alitabasamu na kumsogelea karibu. Unajua mtukufu Malkia, kwa nini nimesema mwanamfalme Gadi hawezi kurithi ufalme? Unajua vizuri tu, ila unajifanya kama haujui mtukufu Malkia. Asante sana kwa kunikaribisha ndani ya kasri, ninaenda sasa. Bibi huyo alitabasamu na kugeuka kuanza safari ya kutoka ndani ya jumba hilo ama kasri. Kasri kubwa na la kifahari la mfalme na malkia. Mwanamama huyo akibaki kumtazama tu kwa umakini. Kama unataka uingie kwenye mikono mibaya, basi jaribu kujihusisha na mambo yangu na kuingia kwenye anga zangu, wewe kikongwe. Nitakusafirisha mapema ukaungane na miungu huko ahera. Mimi huwa sitingishwi, siku zako zinahesabika. Malkia aliongea kimoyomoyo huku akitabasamu. Msikilizaji, upande mwingine mwanamfalme Gadi alikuwa ndani ya jumba lake la kifahari akiwa ameondoka kwenye kasri kuu. Amekaa kwenye kochi kubwa sebuleni, nje ulinzi ukiwa umeimarishwa vya kutosha na askari zaidi ya 30 waliokuwa wakizunguka zunguka nje na silaha zao nzito nzito, mapanga na mikuki ya chuma. Wakiwa juu ya farasi, alichukua sigara yake ya Kirumi na kuanza kuvuta. Wakati huo huo, mlinzi ama bodyguard wake mkuu aliingia mpaka sebuleni na kusimama mbele yake, akainamisha kichwa kama salamu ya heshima.
Mtukufu mfalme, warembo wako tayari nimekwisha kuwaleta. Okay. Hakuna anayejua jambo hili? Hakuna. Nimeshughulikia kila kitu. Kila kitu kipo sawa. Hakuna ambaye anajua kama wasichana warembo nimekuletea humu ndani, zaidi yangu na askari wawili nilioshirikiana nao. Sawa sawa. Vizuri sana. Maana sitaki baba ajue aina ya maisha yangu ya starehe ambayo ninaishi na kuyapenda sana. Wako vizuri? Unanijua mtukufu mfalme, sijawahi kukuletea kazi mbovu hata siku moja. Safi sana.
Mwanamfalme Gadi, kijana mpenda starehe, yaani pombe na wanawake, alitikisa kichwa huku akitabasamu.
Warembo,
Mlinzi ama bodyguard wake aliita. Taratibu wakaingia kina dada watano waliojifunika nguo kubwa na kuziba mpaka nyuso zao, wakitembea taratibu kwa madaha. Kisha wakasimama wote watano mbele ya kijana huyo, mwanamfalme akiwa na vazi ama joho lake kubwa la kifalme na taji ya dhahabu kichwani. Mlinzi ama bodyguard wake mkuu akainamisha kichwa tena kama salamu ya heshima na kutoka nje, akimwacha bosi wake huyo aendelee na kinachofuata. Akina dada hao wakavua manguo yao waliokuwa wamejifunika kwa nje mpaka nyuso zao, wakiangusha chini na wengine wakiyatupia pembeni. Kumbe ndani wala hawakuvaa kitu, walikuwa watupu kabisa, na nguo za ndani nyembamba tu zisizoziba chochote kwenye maeneo yao, yakiwa nje nje, huku maziwa yao yakiwa wazi peupe, wakiwa ni makahaba warembo katika nchi hiyo ya Romola, wenye daraja la juu kabisa, ambao gharama yao ni kubwa sana kuwapata, wakiwa wanachukuliwa na matajiri tu kwa ajili ya kuwastarehesha. Mtukufu mfalme, mmoja aliongea, na wakamfuata pale pale kwenye kochi kubwa alilokaa. Wakaanza kumpapasa papasa na kumvua joho lake taratibu, huku wakimbusubusu, kila mmoja akiwa upande wake, wengine wakikaa naye kwenye kochi, wengine wakimkalia mapajani na mwingine akichuchumaa, kila mmoja akimfanyia mwanamfalme anachokitaka. Kijana huyo akiwa ametulia tuli akistarehe, na akina dada hao kama ilivyo kawaida yake wakamshika mkono na kumuinua taratibu, wakaongozana naye mpaka chumba cha bafuni. Wakaingia naye na kisha mlango wa chumba hicho ukafungwa. Upande mwingine, msikilizaji, kijana Keri alikuwa na nyani Moga begani mwake wakirejea nyumbani baada ya kutoka hekaluni. Keri bado akiugulia maumivu ya mgongo baada ya kutupwa kama mzigo wa kuni na askari akafikia kuangukia mgongo. Nyani Moga yeye alijikuna kichwani, maana alijibamiza kwenye mti ambapo alitupwa kabla ya Keri.
Wewe ndio umesababisha yote haya Moga, eh? Yaani kila nikitembea na wewe lazima majanga yatokee. Sijui kwa nini. Wakati mwingine nitakuwa sikubebi na kuacha tu.
Keri alimlaumu Moga. Nyani Moga aliongea kinyonge, akimaanisha hata yeye ameumizwa na kilichotokea wakiwa wapo maeneo ya sokoni tena, na ndipo ikasikika sauti ya amri ya askari. Watu wote sokoni waliokuwepo pembezoni mwa barabara kuu wakasimama na kutahayari. Keri na Moga nao wakasimama na kutazama msafara wa waziri mkuu aliyekuwa anatoka hekaluni na binti yake ulikuwa unapita akirejea nyumbani kwake. Sasa ikabidi wasimame kusubiri upite kwanza, Moga akiwa amekunja uso wakati msafara huo ukipita. Watu sokoni katikati ya mji waliupungia mkono, na Tamara mwanadada mrembo binti wa waziri mkuu akasimama ndani ya gari na kutoa kichwa nje akiwapungia mkono wananchi kuwasalimia, nao wakimpungia mkono na kushangaa urembo wa ajabu wa msichana huyo. Keri naye akabaki anatazama. Nyani Moga ikabidi amchungulie usoni rafiki yake huyo, akampungia pungia mkono machoni akitaka kujua kama yupo ama ameshahamia dunia nyingine, akimchokoza kwa makusudi.
Oya Moga, acha ujinga basi.
Keri alimgeuzia uso. Wakati huo mwanadada Tamara akiwa juu ya gari anachungulia kuwapungia wananchi mkono. Mtandio wake aliouzungushia shingoni ukapeperushwa na upepo ukitokea shingoni mwake na kuruka juu juu akiwa hana habari. Ukasafiri mita kadhaa, Keri akiwa amemkodolea macho Nyani Moga begani mwake amemkasirikia, akageuza uso wake mbele atazame alichokuwa anakitazama na kujikuta akifunikwa kwa mtandao mzuri wa mtoto wa kike usoni. Wow, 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 wow. Nyani Moga alipiga makofi. Msikilizaji, mpaka hapo tumefikia tamati ya sehemu ya kwanza ya simulizi yetu nzuri kabisa ambayo inakwenda kwa jina la Sanduku la Siri. Mwendelezo wa simulizi hii utaupata hapa hapa Simulizi Mix. Simulizi ndio kwanza imeanza msikilizaji. Msimuliaji wa simulizi hii ni mimi Victoria Buchuma kutoka hapa hapa Simulizi Mix. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0677062012.